Mtazamaji wa Obama Media, tupo kata ya Sepeko ambapo meneja RUWASA kupitia ile idara ya maji wameweza kuleta maji ya dharura kwa vijiji 17 vilivyopo ndani ya wilaya Monduli. Na mimi nakuhabarisha tu kwamba viongozi mbalimbali wamehudhuria hafla hii ya kugawa maji yale ya dharura, akiwemo Mheshimiwa mbunge wa wilaya Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa, lakini pia mkuu wa wilaya na viongozi wengine wa serikali. Fuatana nami kuanzia mwanzo wa hili tukio mpaka pale mwisho tuone maji haya ya dharura wakazi hawa wa Sepeko wamepokea kwa bashasha zipi. Jina langu ni Lydia Lazaro, asante. Endelea kututazama kupitia Obama Media kwa matukio ya ukweli na tendeti zaidi. Asante.
Kumbuka katika kipindi cha mwezi wa 4 kuna bwawa la Nyanja ambalo lilikuwa ni tegemeo kubwa katika vijiji hivi lilipasuka, na ndipo serikali ilichukua hatua ya haraka ikatumia shilingi milioni 348 kwa ajili ya kulikarabati bwawa lile. Sasa hivi tunavyoongea bwawa lile limekauka kutokana na hali ya ukame inavyoendelea kulikumba Tanzania na dunia kwa ujumla. Na kijiji hiki cha Mti Mmoja ni kijiji mojawapo kilichokumbwa na adha hii ya ukame. Serikali imeamua kuchukua hatua za dharura ili kukabiliana na jambo hili, na imeweza kutupatia kiasi cha shilingi milioni 255 kwa ajili ya kuvipatia vijiji 17 vya wilaya ya Monduli ambavyo havina huduma rasmi ya maji na vimekumbwa na adha kubwa ya ukame. Hiyo ni hatua ya dharura katika kukabiliana na changamoto hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika hatua ya muda mfupi sasa hivi tunachimba visima 5 katika vijiji 5, ambavyo vijiji hivyo ni mojawapo vijiji 17 ambavyo havina huduma ya maji rasmi, ambavyo vijiji hivyo ni Tukus, na tayari tumeshachimba kisima, tumepata maji mengi ya kutosha na tayari tunajengea miundombinu sasa hivi. Kijiji kingine ni Kilimatinde, tumepata maji na sasa hivi tunaendelea kujenga miundombinu. Kijiji cha Engorika, Lorera na Noldonyo bado mashine ziko maeneo ya site zinaendelea kuchimba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hiyo ni mikakati ya muda mfupi. Hata hivyo, kwa kushirikiana na wadau, serikali ya Uarabuni imeweza kutupatia visima 31. Sasa hivi tunavyoongea, wataalamu wako maeneo ya site kwenye vijiji hivyo wanapima, na tumewaomba katika hivi vijiji 8 katika hizi vijiji vya kuanzia Arkaria, Arkatani, Mti Mmoja, Lepruko, Engaroji na Losimingore na Mbuyuni wafanye utafiti wa kina, yani thorough survey, kusudi tuone namna tunaweza tukabaini hata visima, kwa sababu tuliamini maeneo mengi ya Monduli hayana visima, hayana maji chini ya ardhi, lakini wenyewe tumejionea wenyewe, tumepima Tukus kule tumepata, na hata pale Monduli mjini kwenye kanisa la TAG na wenyewe walipima wakachimba maji wamepata. Kwa hiyo na hivi vijiji hatujavisahau, tutafanya utafiti wa kina tuongelee angalau wapate hata visima vidogo wa kuweza kutuliza makali ya kupatikana juu ya maji. Hapo hatujasahau tuna mikakati ya muda mrefu kama wote mnavyofahamu. Tuna mradi wetu mkubwa wa maji unaotoka jiji la Arusha kuja vijiji 13 ikiwepo kijiji cha Mti Mmoja. Mkandarasi yuko katika eneo la ujenzi, anaendelea na ujenzi, na tayari tumeshafanya majadiliano na kiwanda cha Pipe Industry ambapo tutaingia makubaliano ya pande zote tatu. Kiwanda kile cha Pipe Industry kimesharidhia kutupa mabomba yote kilomita 48 kwa ajili ya huu mradi. Ndio serikali itaenda kusaini mkataba wake kama Mheshimiwa Waziri alivyoeleza alivyotembelea pale Nanja tarehe 18 mwezi wa 4. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hayo machache naomba kuwasilisha.
Swaga, waheshimiwa madiwani mlopo sehemu hii, diwani wetu wa kata Sepeko, diwani wetu wa kata Lashaine, naamini mtakuwa mmewakilisha madiwani wengine, waheshimiwa wenyeviti wa vijiji wateule walioko eneo hili, wa vitongoji waliopo eneo hili, waheshimiwa wazee wangu Wa maeneo haya wakiongozwa na mzee wangu Profesa Kilusu, waheshimiwa mainjinia wetu wakuu sana, ndugu yangu Makaidi na Msaki, mheshimiwa mdau wetu mkubwa wa maendeleo hasa kwenye maji, baba yetu mzee Gulam, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, leo tumekuja kushuhudia tena upendo wa rais yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Monduli na hasa kwa maeneo haya ambayo yamekuwa hayana vyanzo vingine vyovyote vya maji. Nimeongea hivi, natamani sana umma wa Tanzania ufahamu vizuri, wakati tukilia kuhusu shida ya maji inayokumba wamama kwenye vijiji 17 tunavyoongea, ni kwamba wamama hawa hawana chanzo kingine chochote cha maji. Hawa mama hawajawahi kuona maji ya bomba tangu uhuru, na hawana sehemu nyingine ya kwenda kutafuta maji. Bwawa hili kama halina maji, manake wanahangaika kweli kweli, hawana maji ya kupika chakula, sio ya mifugo tu. Tukiongea tatizo hapa la maji, tunaongea tatizo la ukweli. Kwa kwanza, kutoka moyoni niwape poleni sana wakina mama, poleni sana sana. Tulipita wiki mbili zilizopita, tukazunguka kwenda kwenye bwawa, tulianzia Monduli juu, tukashuka kwenye bwawa kwenda kwenye ofisi yetu ya mradi mkubwa wa maji, tukakaa na viongozi pale, tuliona hali ilivyokuwa na hali kweli inasikitisha. Tukatoka wiki inayofuata kwenda kwenye msiba pale, kwenye mazishi, kwenye boma la Olengine. Watu walikuwa msibani, wakina mama walikuwa na nyuso zinatia huruma sana kwa kweli. Kwenye mazingira yale ambayo unakuwa huna majibu ya moja kwa moja, inatia huruma sana. Kwa mimi kwa kweli nianze kwanza kumshukuru sana mzee wetu Mzee Gulam, nikushukuru kwa moyo wako. Najua unaweza kuwa nacho sana, lakini moyo wa kujituma kutoka ofisini kwako, kuacha shughuli zako, unakwenda mpaka Ngaroji, anakwenda vijiji vya Lepruku, anakwenda Losimengori, anakwenda kwa Arami, anakwenda mwenyewe kusimamia haya maboza. Jamani, huyo moyo wa kipekee. Namuuliza mzee, unapata wapi nguvu hizi? Unapata wapi pesa hizi? Anasema kwa kweli ni moyo tu, najisikia nikitoka kufanya vile naona nimetoa sadaka yangu nzuri sana, napata amani. Mzee, tunakuomba kukutia moyo, uendelee na moyo huo huo sana, tunakushukuru sana. Kwa sababu ni kweli naelewa nafasi ya serikali kwa jamii. Serikali inafanya yake, lakini na sisi tuna wajibu wetu kama wananchi. Kuna kweli na wewe kama mwananchi mwenzetu umekuwa mwananchi mwema sana, tunakushukuru sana. Lakini leo nimesema tumekuja kushuhudia upendo mkubwa ambao Mama Samia Suluhu Hassan ameonyesha kwa wilaya yetu ya Monduli. Wilaya ya Monduli ina changamoto ya miaka mingi ya maji, mnafahamu sana, wote mnafahamu historia. Na kipindi hiki nimesema, nimekaa hapa nikakumbuka, Mungu atuongoze, kwa sababu injinia wa mkoa wa Makaidi alikuwa injinia wa wilaya miaka ile wakati tunatoa maji Ngaramtoni miaka 20 na iliyopita. Leo ndio injinia wa mkoa, lakini tuna injinia hodari sana wa wilaya Msaki. Tuwatumie combination hii vizuri, tuhakikishe tunapata maji ya uhakika Monduli. Sasa hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumeomba maji yale makubwa kutoka mradi mkubwa wa maji kutoka Arusha ya vijiji 13, mradi ule wa bilioni 21 ambao tuliusaini kwenye kijiji cha Nanja pale mbele ya kila mtu. Ile ndio suluhu yetu ya kudumu ya maji huku, kwa sababu hatuwezi kutegemea mabwawa kila siku. Tunaelewa changamoto ya tope yanaingia, yanafanya hivyo kila siku. Mradi ule umeanza, tumekwenda kwenye ofisi zile wiki mbili zilizopita. Tunasema tunapendelewa. Mradi ule umeanza, mradi wa bilioni 21 tayari unafanya kazi, lakini mwaka huu wakati bwawa letu la Nanja linapasuka, kawaida serikali ingeweza kusema mradi umeshaanza tusihangaike, lakini serikali ikatuletea milioni 348, kazi ikafanyika kwa siku 5, bwawa lile likazuliwa. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi tumehangaika hii hapa, tukasema hatuna majibu, tukajua mvua itakuja.
Niliongea na wazee siku kwenye msiba, wakasema tunadhani mvua itakuja wiki ijayo, tuendelee kuomba Mungu. Lakini mvua ikuja, tukaomba serikalini kila siku. Leo tumepewa tena milioni 255, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kati kwa mkipiga hesabu kati ya miaka miwili hii kuanzia 2022 tulipata maji ya dharura milioni 100, tukatengenezewa bwawa milioni 348, tumekuja leo maji ya dharura milioni 255, kuna kama milioni 700 hapa zimetumika kwa eneo hili tu hapa la Nanja. Ni karibu bilioni 1 imetumika kwa ajili ya watu wa Nanja na eneo hili. Na lefuko 500. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Kwa ni zaidi ya bilioni hapa imetumika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ni kazi kubwa. Ni kazi kubwa. Tunajua kuna mahitaji mengi sehemu zingine za nchi, lakini tunajua Mama Samia ametambua kweli uhitaji wa maeneo haya na shida za mama zetu. Lakini naomba leo kwa msisitizo niombe serikali kwamba tutaendelea kutumia maboza, lakini hii sio suluhu ya kudumu. Suluhu ya kudumu ni miradi hii ambayo mmekuja kusaini, ambayo Mama Samia ameruhusu. Mmetuambia kila siku wataalamu, mmepanga mabomba, mwingie mkataba na kampuni zile za mabomba wanaotoa mabomba, lakini wananchi bado hawajaona. Na tukiendelea kusubiri, tunasubiri mpaka lini? Mvua hatuzioni. Mradi ule tulisema utaisha ndani ya miezi 24. Sasa tunaomba tutumie mkutano huu, kwa kweli tutumie mkutano huu kuikumbusha serikali. Tunafahamu sana juhudi na uchapaji kazi wa waziri wetu Aweso. Kwanza ndo kinara ambaye kila saa tukimsumbua simu anapokea, iwe ya nani saa yote. Amenisaidia sana Aweso kama ndugu yangu, kama kaka yangu. Amenipokelea simu kwenye shida zangu zote za maji ya Monduli. Na ndio amekuwa champion kwa kweli kumkumbushia Mama Samia mpaka tunafika hapa. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Aweso. Lakini naomba kwa kweli tutumie hadhara hii kuikumbusha serikali, kumkumbusha Mheshimiwa Waziri Aweso kwamba kwa kweli changamoto hii ya ile eneo ya vijiji vyetu 17 hapa ni kweli ni mbaya sana. Tunaomba huu mradi wetu mkubwa wa vijiji 13, tunaomba basi angalau usukumwe uende kwa haraka. Tunaomba mradi wetu wa uhakika wa vijiji 13 usukumwe uende kwa haraka. Kwa nimalizie, tunashukuru sana kwa maji ambayo yanakuja. Tunaendelea kuwapa pole wakina mama kwa kweli adha ambayo mlipata kwa muda wote, lakini kwa kweli tunajua Mama Samia anatupendelea sana, lakini tunaomba atupendelee kabisa tuweze kukamilisha mradi wetu wa vijiji 13, tuwe na maji ya uhakika eneo hili, angalau wananchi wetu waweze kuona maji ya bomba kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Asante sana. Makofi. Usijaze sana ndoo kwa ajili ya kubeba, usije ukamwagia wakina mama.